Waswahili wanasema uchungu wa mwana aujuaye mzazi, lakini hasira hasara. Msemo huu unatupeleka hadi mkoani Songwe ambapo jeshi la polisi linamshikilia Mitedi Mwambughi mwenye umri wa miaka 63 kwa tuhuma za kumuua kijana anayedaiwa kuwa ni hawara wa binti yake kwa kumnywesha sumu inayodhaniwa kuwa ni ya kuulia panya. Mtuhumiwa anadaiwa kumnywesha sumu Christopher Mwamengo mwenye umri wa miaka 23 kwa kumweka kinyumba binti yake mwenye umri wa miaka 19 wakati akijisubiri kujiunga na chuo baada ya kumaliza kidato cha sita mwaka huu. Kaimu kamanda wa polisi wa mkoa Rashid Ngonyani amesema tukio hilo lilitokea Septemba 13 mwaka huu katika kijiji cha Ikonya, kata ya Bara, wilaya ya Mbozi. Ngonyani anasema mtuhumiwa alichukua uamuzi wa kumnywesha sumu kijana huyo kama njia ya kulipiza kisasi baada ya kumtorosha binti yake na kumweka kinyumba kwa zaidi ya siku 2 bila ridhaa yake. Mbinu aliyoitumia mtuhumiwa kutekeleza mauaji hayo ni kumtumia binti yake kumwita marehemu nyumbani kwake kwa lengo la kumuuliza kwa nini alimchukua binti yake bila ridhaa yake, na ndipo alipompatia sumu. Hiyo ni kwa mujibu wa kamanda. Ngonyani anasema baada ya kijana huyo kupatiwa sumu, alianza kujisikia vibaya na kukimbizwa hospitalini na kisha kufariki wakati akipatiwa matibabu. Sheria inasema kamwe usijichukulia sheria mikononi, kwa sababu unaweza kuongeza tatizo badala ya kupunguza tatizo. Niliyekuletea mkasa huu naitwa Doreen na hii ni Swahili Times. Kwa heri.